Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment channel yetu.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, katika ziara uliotembelea gereza hili kuona shughuli mbalimbali zinazofanyika tarehe 12 Septemba 2019, ulitoa maagizo ya namna ya kulima eneo hili la serikali kwa maafisa na askari na baadhi ya raia kuwa kila anayelima ekari moja arejeshe gunia moja la mpunga kwa ajili ya maendeleo ya makazi ya maafisa na askari kituoni. Uongozi wa gereza kwa kushirikiana na kamati ya mashamba ya kituo inaendelea kuratibu na kukusanya magunia haya kama ulivyoagiza. Hadi sasa tumekusanya magunia 745, lakini lengo ni 950.
Kwa mtu akikwambia tujitegemee, tuwe na chakula cha kwetu wenyewe, mtu anasema sisi tushazoea kuletewa chakula bwana. Sasa hapa kama tujitegemee, tunajitegemea tunapata wapi? Kumbe akili ya kuambiwa changanya na za kwako. Sasa aliposema tujitegemee, leo hii mmeona hapa kwa takwimu nilizonazo, gunia tu za mahindi mnazo gunia 605, makofi mengi sana. Lakini gunia za mpunga 1226 mpaka tarehe ya leo. Lakini kuna gunia zile zilizotokana na mpango mkakati niliyowashauri hapa kwamba kila anayelima kwenye hili bonde achangie gunia moja, tuna gunia 745. Hongereni sana. Lakini pia swala la kujitegemea ni swala ambalo rais wetu Dr. Magufuli anatusisitiza. Na hili nyinyi gereza la Kalila mmelitekeleza kwa mikono miwili na kwa ufanisi mkubwa. Kwa hiyo hongereni sana. Mimi nampongeza sana mkuu wa gereza wa mkoa Wilson Mwasomora, ndugu yangu hapa Masila, pamoja na timu hii ya uratibu chini yenu nyinyi. Mko vizuri. Ukiangalia jinsi mlivyojipanga kwenye gereza hili, mimi nawatabiria makubwa mwakani, mtazalisha kikubwa zaidi. Na ndio maana na mimi mwenyewe nimehamasika, nikasema lazima tulete kiwanda ambacho na vifaa vyake jumla na vitu vyote vitathamini, sio vitakuwa na thamani sio chini ya milioni 25 mpaka 30. Sasa kile sio kama mkopo, na wapeni bure mimi kama mkuu wa mkoa. Maana yake ni kwamba kila utakapokuwa unakula ubwabwa wa Kalilankulukulu unamkumbuka Homera, Comrade Homera JR. So namkumbuka yule nani, Homera JR. Kwa hiyo mimi nafanya hivi na tunamuunga mkono rais wetu Dr. Magufuli alivyosema kwamba magereza yajitegemee. Sasa yajitegemee na sisi tunajiongeza sasa, tunaleta na kiwanda. Tukishafunga kiwanda hapa, watu wote wa kutoka hili bonde wataleta mpunga kwenu, atachakata, ataleta oda. Mtu analeta gunia 200, 300, 400, 1000. Anasema jamani, nipigeni kazi yangu hapa, ni upeki nipeleke Rukwa. Nipigeni kazi yangu ni upeki nipeleke Kongo DRC hapa chini. Haya, huu mpunga ambao tumeupata gunia 745 na lengo tutafika 950. Tunaweza tukauza gunia moja shilingi 80,000 kwa baadaye, na likafika kwa shida ya njaa safari hii, watu jinsi walivyopata shida na masuala ya ugonjwa wa corona kadhalika. Gunia moja la mpunga linaweza kufika mpaka 100,000. Sasa 100,000 ukizidisha mara 950, maana yake una milioni 95. Milioni 95 tutanunua vifaa vya viwandani vya kujenga nyumba 10 za 2 in 1 na tofali tunazo. Kama kwa hiyo tutajenga nyumba 10 zitakuwa na uwezo wa kuhifadhi askari 20. Mwaka unaofuatia tunajenga tena nyumba zingine 10 askari 20. Nyinyi hapa mko 54 au 55. Maana yake tukijenga mara mbili tumeshamaliza makazi yote ya askari tumeshajenga ndani ya mkoa wa Katavi katika gereza la Kalila. Kwa hiyo mtu atakuwa anafurahia kuja hapa kwa sababu umeme upo na kila kitu kipo.
Wazo lililotoa kwamba hawa wanao ambao wanakuja kulima huu kwenye bonde hili basi angalau wachangie gunia moja moja kila heka. Hili mkuu wa mkoa na kupongeza sana kwa sababu tayari limeanza kuleta matunda na baadaye italeta mafanikio, na watakaoendelea kuwepo hapa wataishi kwa neema sana. Pia ninampongeza sana ndugu wetu Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndugu John Pombe Magufuli kwa kutoa maagizo kwamba magereza ijilishe kwa chakula. Kwa hiyo pengine usimamizi huu tulikuwa tukisimamia labda pengine kwa ulegevu fulani, kwa sababu najua kwamba chakula kitatoka huko kwa kamishna mkuu wa jeshi wafungwa. Lakini kumbe inawezekana. Ni amri tu, kitu kinachosemwa kikipewa oda kinawezekana. Sasa hivi kinawezekana, wafungwa wanakula magerezani kwa juhudi zetu sisi wenyewe au kwa juhudi zao wenyewe wafungwa kwa kujilisha. Na leo tena nimekuja leo hii kuja kutuongezea tena tunu nyingine ya kutetea chombo au mashine ya kuja kuchakata mpunga. Kweli wanasema kwamba mgeni njoo mwenyeji apone. Mkuu hautakuchoka. Kila unapokuja najua kuja na faraja mpya. Tunasema hongera sana.